Kama umewahi kufikiria kutembelea bara la Ulaya, inawezekana moja ya nchi unayoifikiria ni nchi ya Uswizi. Leo katika chaneli yetu ya The World Bulletin tumekuletea historia na siri za kushangaza kuhusu nchi ya Uswizi. Ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya The World Bulletin, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapozirusha. Asante. Nchi ya Uswizi ilianzishwa mwaka 1291 kwa ushirikiano wa mikoa iliyojitoa kutoka tawala za kifalme za Habsburg. Baada ya kujitoa ilikuwa ni nchi yenye utawala huru, lakini sio mpaka mwaka 1648 tarehe 1 mwezi wa 8 ndipo ikatambuliwa kimataifa kwamba ni nchi huru. Kabla ya mwaka 1848, migogoro ya ndani ya nchi ya Uswizi ilikuwa ni kawaida kwa sababu watu wake walikuwa wanatoka katika tamaduni tofauti tofauti za mataifa tofauti tofauti kutoka Italia, Ufaransa, Romania na Ujerumani. Baadaye Waswizi waliweka tofauti zao pembeni ili kuijenga nchi yao ya Uswizi. Hiyo ilifanya nchi ya Uswizi kuwa nchi ya kidemokrasia kuliko nchi yoyote duniani. Wananchi wake wakaruhusiwa kushiriki katika maamuzi yote ya nchi. Mwandishi wa tamthilia wa Uswizi Bwana Friedrich alifananisha nchi hiyo na gereza ambalo kila mtu ni mfungwa na wakati huo huo kila mtu ni mlinzi wa gereza. Nchi hii inasifika kuwa na miji mizuri ya kuishi watu ambayo ni pamoja na Zurich na Geneva. Makao makuu ya nchi ya Uswizi yapo Bern, Uswizi. Nchi ya Uswizi ni nchi isiyoegemea upande wowote katika migogoro ya nchi duniani na hairuhusiwi kushiriki vita vyovyote tangu kuundwa kwake. Ndiyo maana katika vita ya pili ya dunia nchi ya Uswizi haikushiriki upande wote na ilizuia mataifa mengine yaliyokuwa yakipigana kutumia anga lake kurushiana makombora. Lakini hiyo haikuizuia Ujerumani kutumia anga, maana Wajerumani walikuwa wababe na waliwarushia Uswizi mabomu 70. Nchi ya Uswizi ina lugha rasmi 4. Lugha hizo ni pamoja na Kijerumani, Kifaransa, Kiitali na Kiromania. Ingawa lugha ya Kiingereza sio lugha rasmi ya nchi ya Uswizi, lakini lugha ya Kiingereza inazungumzwa na asilimia kubwa ya watu wa Uswizi. Watu wengi wa Uswizi wanaongea lugha zaidi ya moja na ni wataalamu wa mahesabu. Uhuru na heshima ya kulala ni haki ya kila mwananchi wa Uswizi na inazingatiwa sana. Mtu yeyote haruhusiwi kusababisha kelele baada ya saa 4 usiku ili asije kuvuruga usingizi. Huruhusiwi kuflashi choo, kuendesha gari, kukojoa huku umesimama au kufunga mlango kwa kubamiza, maana hiyo inaweza kuharibu usingizi wa watu. Benki za Uswizi ndizo benki zinazoongoza kwa usiri mkubwa, na ndiyo maana watu wengi wenye hela zisizo halali wanaongoza kwenda kuficha hela zao Uswizi. Hiyo ilianza tangu mwaka 1600 pale mamechandi wa Italia walipoamua kuficha hela zao katika benki zilizokuwa upande wa kaskazini mwa Italia, ambapo baadaye ilikuja kuwa ni sehemu ya Uswizi inayoongea lugha ya Kiitalia. Saa za gharama zaidi hutengenezwa katika nchi ya Uswizi, na brandi kubwa kabisa ambayo inapendwa na watu wengi ya Rolex inaongoza kwa kuuza saa zake nje ya nchi, inapatikana Uswizi. Asilimia kubwa ya watu wa nchi ya Uswizi ni wazee kwa sababu vifo ni vichache kuliko idadi ya wanaozaliwa. Hii ni kwa sababu ya huduma nzuri za kiafya na mazingira ya kuishi watu. Uswizi inathamini sana elimu na tafiti za kisayansi. Walimu wa Uswizi ndio wanaoongoza kulipwa mshahara mkubwa ukiwatoa walimu wa Finland. 3% ya bajeti ya nchi ya Uswizi ni kwa ajili ya tafiti za kisayansi. Uswizi ndiyo nchi yenye maabara bora kabisa fizikia duniani, na ndiyo maana mwanafizikia Robert Einstein alidevelop formula yake ya EMC square akiwa nchini Uswizi. Nchi ya Uswizi haina mkuu mmoja wa taifa, inawatumia wakuu wa taifa 7 ambao humchagua mmoja wao awe namba moja wao. Huyu huwa na cheo cha rais na hudumu madarakani kwa mwaka mmoja tu. Kwa sababu hiyo, Uswizi haijawahi kuwa na dikteta. Uchumi wa nchi ya Uswizi unategemea zaidi ujuzi na elimu ya mtu mmoja mmoja. Na Uswizi wana msemo unaosema mmoja kwa ajili ya wote na wote kwa ajili ya mmoja.
Wasomi wa vyuo vya Uswizi ndio wanaoongoza kupata tuzo za Nobel. Huu ni mwisho wa makala yetu. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziupload. Asante.